Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia Mohamed Lukindo mwenye umri wa miaka 43 wa Chanika wilayani Handeni akihutumiwa kumshambulia hadi kufa Athman Doli akidai kwamba alimfumania akiwa na mkewe nyumbani kwake usiku. Sasa kamanda wa polisi mkoani Tanga Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa marehemu Athumani ameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya kukutwa ndani na mume wa Rehema Barau majira ya usiku na kuanza kumshambulia. Amebaini kuwa chanzo cha mauaji haya ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa wa mauaji hayo kumshambulia hadi kufa kijana aliyemkuta ndani kwake na mkewe, ambapo polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kujua undani wake. Mhusika aliyefanya tukio hilo ameshakamatwa tayari. Lakini pia amenukuliwa akisema ni kweli kumetokea tukio hilo la mauaji na chanzo chake ni wivu wa kimapenzi, ambapo Mohamed Lukindo amemshambulia hadi kifo Athman Doli baada ya kumfumania na mkewe nyumbani kwake. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo na tutatoa taarifa zaidi, amesema Kamanda Jongo. Akisimulia mkasa huo, shuhuda wa tukio hilo Asha Mwaliko amesema ilikuwa majira ya saa 6 usiku ambapo jirani yake Rehema Barua, mke wa mtuhumiwa, alikwenda kumwamsha ili amsaidie.